By the way, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema ya kwamba ushuhuda wake Yesu Kristo ndio roho wa unabii. Haleluya. Ushuhuda wa nani? Wakati ambapo tunashuhudia juu ya kufa kwake Yesu Kristo na kufufuka kwake, tunatoa unabii. Kama mmenisikia? Mnatoa nini? Unabii wakati ambapo tunashuhudia juu ya Kristo kuja kwake na hata kufufuka kwake. Kwa hivyo hapa nataka kuemphasize hii, and I've done that in the past, ya kwamba kila mmoja wetu yule ambaye amemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yule ambaye anakiri kwamba Kristo ni Bwana, ana Roho Mtakatifu. Ana Roho. Na kwa hivyo tumepewa roho wa nguvu. Praise the Lord. Sio roho wa uoga, ni roho wa nguvu, na ili tuendelee kuambia wengine juu ya upendo wake Yesu Kristo. Zaburi 16. Zaburi 16 ambayo imeandikwa na David. David alitabiri kuhusu Kristo Yesu, kufa kwake na kufufuka kwake. Maana Petro akiwaeleza anasema ya kwamba Daudi hazungumzi juu yake mwenyewe, maana Daudi alikufa na kaburi lake liko hapa. Wapi? Palestine, si ni kweli? Kaburi lake liko pale. Lakini inaposema kwamba hakuacha uzima wake ukapata uharibifu ama mwili wake ukapata uharibifu, anazungumza juu ya Yesu Kristo, praise the Lord, aliyekufa, amen, akazikwa, lakini kwa sababu Mungu hakumwacha akaoza, alimfufua. Praise the Lord. Na kwa hivyo all along nimekuwa nikisema ya kwamba kama kuna ujumbe ambao tunastahili kuambia watu ni kwamba Yesu Kristo alikufa, amen, akazikwa, praise the Lord, lakini siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba yetu. That is the message. Amen. I pray ya kwamba zile messages ambazo tutahubiri ikawa ni messages ambazo zinaleta conviction katika maisha ya watu. Amen. Zikawa ni messages ambazo zina convict watu, wanaona kweli mimi ni mwenye dhambi na nahitaji kupokea huyu Yesu Kristo. Praise the Lord. Kwa hivyo jambo la kwanza nasema tubuni kabatizwe kila mmoja wenu katika jina la nani? La Bwana Yesu, la Yesu Kristo. Na nini mtapata nini? Anasema ya kwamba nanyi mtapata ondoleo la dhambi. By the way, hakuna njia ingine ya kuondoa dhambi isipokuwa kwa damu yake Yesu Kristo. Amen. There's no other way. Damu yake Yesu Kristo tu ambayo iko na uwezo wa kuondoa dhambi.
Neno la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:14 hadi 41. Hiyo ni Acts of the Apostles 2:14 to 41. Acts of the Apostles 14. Acts of the Apostles 2:14 to 41. Na nitasoma. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake, akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenyu na binti zenyu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nilimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hivyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo, ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu, na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amefanya Yesu huyo aliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waongofu wa kwanza. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkazikwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii kwa injili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, Jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. 41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Bwana alibariki neno lake.
Lakini tunashukuru Bwana, naamini ya kwamba mambo yote yatakuwa mazuri. I'll summarize what we have just read, na kwa hivyo in the next maybe 15 minutes nikienda sana, naamini ya kwamba tutabarikiwa. Lakini kabla ya hapo, nataka kusema kwamba pokea salamu sawa za mke wangu. Bado na recover polepole nyumbani. Nashukuru Bwana kwa sababu naona mabadiliko. Hivyo pokeeni salamu zake. Pia leo asubuhi tuliongea na Baba Kirega asubuhi, na akaniambia na ukifika kanisani usalimiane. Pokeeni salamu za mzee Paul Macharia, kwa sababu niliahidi nitafanya hivyo. Asante kwa sababu tumetangaziwa kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 tumepanga kuwa na tumepanga kukamilisha kazi hii. That's our plan. Kukamilisha nini? Kazi hii ambayo iko juu. Hataki kuangalia juu tunaona mabati. Tunapenda kuona huu urembo. Na tulipokuwa tukizungumza jana, tumezungumzia tukasema tungependa kufanya hivi kupitia kwa familia, the families. Na ningependa kuwakumbusha kwamba kama kuna nguvu zetu katika kanisa la AIC jirani, nguvu zetu zimekuwa katika familia. Ni kweli? Zimekuwa katika familia. Na leo nikafikiria, nikaanza kuandika tu list hapo, nikaona already tuko karibu watu 30 families. 30 families. Na najua kuna zingine sijaandika. Nikafikiria kwamba between now na 10th of mwezi wa 8, Mungu akibariki kila familia, na sisemi kwamba hiyo ndio limit, hapana. Please get me right. I'm just giving a figure. Sawa sawa. Kila familia Bwana ibariki na like 30,000. Imagine 30 times 30 tuko 900,000. Kwa hivyo mimi naona kupata milioni 1 ya kukamilisha hiyo kazi ni rahisi. You agree with me? Imagine between now na tarehe hiyo, sema mimi nitakuwa nikiweka kitu kila siku, kila nini, na by that particular time I'm sure nitakuwa nimefika hapo. Na hata kama sitapeana wakati huo, nitaendelea mpaka nifikishe that figure. Imagine you are going to get there. Kwa hivyo I challenge us this morning ya kwamba tukubali kuifanya kama jamii, kama familia. Na tunaposema mambo ya familia, do you know one thing tunaona ni kwamba wewe unaweza tafuta marafiki, watu wa jamii yako kama wageni, hata kama hawatakuja physically, watakutumia, itasaidia katika kufika ile idadi. Zinawezekana? Is it possible? Yote yawezekana. Yote yawezekana kwa imani. Praise the Lord. Kwa hivyo let's focus, na naamini ya kwamba tutafika pale. Nataka pia kusema I'm very happy, young men, umekuja hapa siku ya leo, mbarikiwe sana. May you always feel ya kwamba mkiwa hapa mko nyumbani. And I'm glad because ninapotazama naona wengine ambao ni wageni. May the Lord bless you abundantly. Na tujisikie kwamba tuko mahali ambapo tunastahili. Asante wageni kutoka Kuresoi na other places. May the Lord bless you na mjisikie kwamba mko mahali ambapo mnastahili kuwa. Praise the Lord. Na tuwapigie makofi tena wageni wetu. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Basi nashukuru Bwana kwa sababu tumesomewa vizuri sana kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 41. And I'll try to summarize. Na jambo hili ambalo ningependa kuleta ni jambo ambalo limenisumbua tangu mwezi wa 4. Mwezi wa 4 tulikuwa na ile kipindi tunakiita cha Pasaka, si kweli? Na katika Pasaka tunafurahia kujua kwamba Kristo alikuja, akafa msalabani, akazikwa na akafufuka, si ni kweli? Na tukasema kwamba at the cross tulipata wokovu wetu. Na swali ambalo nimekuwa nalo ni hili: baada ya Pasaka wanafunzi waliendelea kufanya nini? What happened to the wanafunzi? Na ukiangalia katika sehemu ambayo tumesoma, one of the things that stands out ni kwamba waliendelea katika kuhubiri na kwa ujasiri. Kuhubiri na Na kwa hivyo mimi siku ya leo ningependa tu kuendelea kuambia kwamba na tuwe mashahidi wa Yesu Kristo wenye ujasiri. Let us be very courageous, confident witnesses of the resurrection of Christ Jesus. Amen. Now why am I saying this? Katika mlango huu wa pili ambao tumesoma, okay, tunaona kwamba kuna, okay, the whole chapter captures the events of the Pentecost. Kumbuka katika mlango wa kwanza mahali tulisoma, na wanafunzi walikuwa wameuliza Yesu Kristo, je, wakati huu ndio utakaopeana ufalme ama mamlaka kwa Wayahudi? Na katika mlango wa 8 Yesu akawaambia, mstari wa 8 akawaambia, sio juu yenu kujua mambo ambayo Mungu ameyapanga kwa mamlaka yake. Lakini akasema kwamba lakini mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu. Fanye nini? Mwe mashahidi wapi? Katika Jerusalem, Judea, Samaria na katika mwisho wa ulimwengu. Naamini hiyo ndio tulisoma mara ya mwisho. Ni kweli? Haya. Na katika mlango wa pili Yesu Kristo aliwaambia kwamba waende wagoje Yerusalemu mpaka wapate ile ahadi ambayo walikuwa wamepewa. Na walipokuwa pale, the Bible records ya kwamba kukatokea uvumi kama upepo mkali sana, na ukaenda ukawa juu ya kila mmoja wao kama ndimi za moto. Praise the Lord. Na wale watu wakaanza kuongea katika lugha tofauti. Praise the Lord. Na sio lugha zile ambazo sio wote wakati mwingine tunaita glossolalia, lakini ni lugha ambazo zilikuwa zinaeleweka. Maana watu ambao walikuwa wametoka Libya walisikia hawa watu kutoka Galili wakizungumza katika lugha zao wenyewe. Wao ambao walikuwa wametoka katika sehemu tofauti wakasikia wengine wakinena katika lugha zao. Like I keep saying, ni kama pengine watu watoke tuseme kama our friends from Kuresoi, wengine watoke from Turkana, wengine watoke kutoka Lake Region, na wakute watu ambao ni wajirani, watu ambao kihumo kiao ni pale kwa Baria Muhoro hapo hivi, wakiongea katika lugha za Kikale, wakiongea katika Kijaluo, wakiongea katika Kiturukana, si hata watu watashangaa. That was the kind of thing ambayo ilitokea pale. Now, na of course jambo hilo lilipotokea, hata wengine wakaanza kusema, hey, ni nini hii? Hao pengine wamelewa. Lakini hapo ndipo tunaona Petro akisimama kwa ujasiri sana na kunena mambo ambayo tutaangalia. Now, nataka kusema hivi, tunapaswa kuhubiri kwa ujasiri kwa sababu one, tumepewa nguvu. Tumepewa nini? Tumepewa nguvu. Jambo la pili, sio tu nguvu, tumepewa ujumbe. Praise the Lord. Na jambo la tatu ni kwamba ujumbe huu unabadilisha watu. That's what I want to see katika sehemu hiyo. Na why am I saying ya kwamba tumepewa nguvu? Kumbuka Yesu Kristo aliahidi wanafunzi wake ya kwamba mtapokea nguvu atakapowajilia Roho Mtakatifu, si ni kweli? Praise the Lord. Na mtakuwa mashahidi. Katika mlango wa pili Roho Mtakatifu akaja juu ya kila mmoja wao, about 120,000, 120 people, kama ndimi za moto. Wakaanza kuongea katika zile lugha. Wakati ambapo watu walisema kwamba hawa watu wamelewa pombe, this is what Peter said. Akawaambia hawa watu hawajalewa kama vile mnavyofikiria, lakini hii ni ahadi ambayo ilitolewa kupitia kwa kinywa cha Yoeli. Prophet Joel prophesied. Now what was the prophecy? Katika mstari wa 17 anasema ya kwamba siku za mwisho, siku za mwisho ama siku hizi za mwisho, Bwana atawapatia Roho Mtakatifu. Listen to verse 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Akina nani? Watu? Watu? Akina nani? Vijana kwa wazee, wamama kwa wababa. Praise the Lord. Na hao wote wakipewa Roho wake Mtakatifu, what they will they do? Watatabiri. They shall prophesy. Watafanya nini? Na hapa sitaki kuzungumza juu ya kutabiri yule ati unalala unapata ndoto na nini. That is hapana. It is talking about prophesying, forthtelling yale mambo ambayo yatakuja. I believe Nikisimama hapa na kuambia kwamba Yesu Kristo atarudi kama vile alivyo na akaenda, si ni kweli? I'm talking about the future. Ni kweli mambo ambayo yatatendeka pale nyuma ama many years from now. Ni kutabiri, prophesying. By the way, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema ya kwamba ushuhuda wake Yesu Kristo ndio roho wa unabii. Haleluya. Ushuhuda wa nani? Wakati ambapo tunashuhudia juu ya kufa kwake Yesu Kristo na kufufuka kwake, tunatoa unabii. Kama mmenisikia? Mnatoa nini? Unabii wakati ambapo tunashuhudia juu ya Kristo kuja kwake na hata kufufuka kwake. Kwa hivyo hapa nataka kuemphasize hii, and I've done that in the past, ya kwamba kila mmoja wetu yule ambaye amemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yule ambaye anakiri kwamba Kristo ni Bwana, ana Roho Mtakatifu. Ana Roho. Na kwa hivyo tumepewa roho wa nguvu. Praise the Lord. Sio roho wa uoga, ni roho wa nguvu, na ili tuendelee kuambia wengine juu ya upendo wake Yesu Kristo. I pray ya kwamba tukachukua jukumu hilo kwa ujasiri kuambia watu kwamba Yesu Kristo anawapenda. Soma katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 13. Maandiko yasema kwamba nasi tulipokea Roho Mtakatifu kama asili wakati ambapo ulisikia ujumbe huu na ukauamini. Praise the Lord. Kwa hivyo ukapewa nani? Roho Mtakatifu. Katika the same book of Ephesians chapter 5 and verse 18 tunaambia ya kwamba na tujazwe Roho. Praise the Lord. Kujazwa Roho meaning tuwe yani tuongozwe na huyu Roho atupatie nguvu kila wakati na tukaweza kufanya ile kazi ambayo ametuitia. Amen. Je, mnaamini kwamba tumepewa nguvu? I am grateful because nimesikia wale wawili walikuja kwa ajili ya huyu, ni kweli? Na tumekuwa tukisema ya kwamba kama kila mmoja wetu angechukua jukumu la kuambia mwingine njoo kwake Yesu Kristo, njoo katika kanisa lake Mwenyezi Mungu, we are going to change this world. Naamini tutajaza vile viti. Do you believe that? Kwa hivyo please, tumepewa roho wa nguvu, roho wa kushuhudia. Kama nimewambia hivi, nimejikuta siku hizi nikiwa kwa matatu napenda sana kuongea na watu. By the way, I leave the vehicle deliberately ili niongee na watu. Sawa sawa. Hata siku moja tukaanza kuongea na mtu, tukaongea vizuri, tukaendelea kuongea. Kwa kuwa tukifika mahali ambapo nilikuwa nikienda, already alikuwa amesema nataka kumpokea Yesu Kristo. Am I communicating? I pray ya kwamba Mungu, kama vile Musa aliomba kwamba watu wote wapewe Roho Mtakatifu na watu wakaanza kutoa unabii katika the camp. My prayer is this, that the Lord may fill all of us with the Holy Spirit. Amen. Tuendelee kuambia wengine juu ya upendo wake Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo tumepewa nguvu. You believe tumepewa nguvu? Tuzifanyishe kazi. Jambo la pili ni kwamba tunao ujumbe. There's a message ambao tumepewa. Wakati ambao hawa watu walianza kusema kwamba hawa watu wamelewa pombe, maandiko yanasema vizuri ya kwamba Petro alisimama kwa ujasiri na akasema ya kwamba sio hivyo, sivyo kama vile mnavyodhania. Kwanza akaquote the book of Hosea ya kwamba Mungu aliahidi ya kwamba watu wote wangejazwa Roho Mtakatifu. Ya pili, sasa anaongea na Wayahudi na anawaambia ya kwamba kumbukeni baba yetu ama babu yetu Daudi. Yeye alisema kwa kinywa chake, na tukaanza kusoma maneno hayo, akasema, aliposema ya kwamba wewe hautaacha mtumishi wako wapi? Katika kaburi. You hear that? Let me read that ili tujue nitazungumzia juu ya nini. From verse 22 na kuendelea, verse 23 to be specific, anasema ya kwamba, let me read verse 20, yeah, verse 27. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umelijuvisha njia ya uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Hapo ana quote Zaburi 16. Zaburi 16 ambayo imeandikwa na David. David alitabiri kuhusu Kristo Yesu, kufa kwake na kufufuka kwake. Maana Petro akiwaeleza anasema ya kwamba Daudi hazungumzi juu yake mwenyewe, maana Daudi alikufa na kaburi lake liko hapa. Wapi? Palestine, si ni kweli? Kaburi lake liko pale. Lakini inaposema kwamba hakuacha uzima wake ukapata uharibifu ama mwili wake ukapata uharibifu, anazungumza juu ya Yesu Kristo, praise the Lord, aliyekufa, amen, akazikwa, lakini kwa sababu Mungu hakumwacha akaoza, alimfufua. Praise the Lord. Na kwa hivyo all along nimekuwa nikisema ya kwamba kama kuna ujumbe ambao tunastahili kuambia watu ni kwamba Yesu Kristo alikufa, amen, akazikwa, praise the Lord, lakini siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba yetu. That is the message you're supposed to give. Na tupeane bila kuchoka. Tuko na ujumbe wa kupeana. You believe that? Kuna ujumbe? Then share it. Let's share it. Tupeane ujumbe huu. Na I believe ya kwamba tuko na very many opportunities. Kazini, kuna opportunities katika marafiki wakati ambapo unatembea, wakati mnafanya kazi nyumbani, hata majirani, there is the opportunity. Wapendwa, may the Lord help us tupeane ujumbe huu bila kuchoka. Tutafanya hivyo. Tutaleta mtu Jumapili. Na mimi pia. Yes, let's talk about it. I wish watu wanaweza sema, hawa watu wa jirani wote ni kama wendawa. Kwa sababu kila wakati ukikaa nao wanataka tu kuambia mtu juu ya Yesu Kristo. Hata nikwambia juzi, kuna wakati nilikuwa nikisafiri mahali, nikabeba wazee wawili. Walipotuingia tu nikaanza kuambia, je, ninyi mnaenda, je, ninyi mnaenda kanisani mahali? Mmoja akasema, naenda kanisa. Tukaanza kuongea. Nikajua ni yule Samia alituwekea haya machuma. Tuweka haya mabati hapa. Mimi sikuwa nimekutana na yeye. Tukaanza kuongea. Sasa mwenzake nikamuuliza, na je wewe unaenda kanisa? I hope bado uliingia mahali ama aje? Let's be crazy about these things. Let's share the gospel message in season and out of season. Wakati unaokubalika na usiokubalika. Jambo la mwisho. I'm summarizing, by the way. I'm summarizing. Jambo la mwisho ni kwamba ujumbe huu unaleta mabadiliko. Do you believe that? Ujumbe huu unaleta nini? Unaleta mabadiliko. Why am I saying this? Wakati Petro alizungumza akanena juu ya Yesu Kristo, Wayahudi walimchukua wakampeana kwa Warumi, Warumi nao wakamsulubisha, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Wale watu walikatwa mioyo. Did you hear that? Wakachomwa nini? Mioyo yao. Na wakauliza swali hili. Look at verse 37. Wanauliza swali hili. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? What do we do? Tufanye nini? Amen. Tufanye nini? And the response was very quick, very profound. Maana nasema ya kwamba tubuni mkabatizwe kwa jina la nani? Lake Yesu Kristo. Amen. I pray ya kwamba zile messages ambazo tutahubiri zikawa ni messages ambazo zinaleta conviction katika maisha ya watu. Amen. Zikawa ni messages ambazo zina convict watu, wanaona kweli mimi ni mwenye dhambi na nahitaji kupokea huyu Yesu Kristo. Praise the Lord. Kwa hivyo jambo la kwanza nasema tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la nani? La Bwana Yesu, la Yesu Kristo. Na nini mtapata nini? Anasema ya kwamba nanyi mtapata ondoleo la dhambi. By the way, hakuna njia ingine ya kuondoa dhambi isipokuwa kwa damu yake Yesu Kristo. Amen. There's no other way.
Damu yake Yesu Kristo tu ambayo iko na uwezo wa kuondoa dhambi. And then the second thing anasema ya kwamba na sio tu ondoleo la dhambi, nanyi pia mtapata, inasema nini katika Biblia zenu? Apart from ondoleo la dhambi, nanyi mtapata nini? Kipawa cha Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Again, I want to emphasize, hakuna njia ingine ya kupata Roho Mtakatifu, ni katika kule kutubu dhambi zetu, tupate ondoleo la dhambi, si ni kweli? Tupewe kipawa cha Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Amen. And then the other thing he says is this, na ahadi hii ni yenu pamoja na akina nani? Na watoto wenu na wale ambao watakuja kwake Yesu Kristo kupitia kwa ujumbe wenu. Kwa pamoja. Hivyo we have a task. A task. Na naamini ya kwamba tukipeana ujumbe huu na kupeana vizuri, watu watakuja kwake Yesu Kristo. I'm looking forward because sijui kama ni sisi okay, hatuja, maybe lazima tupange tuone tutafanya nini ili tuwe na very deliberate efforts za kwenda kuambia wengine juu yake Yesu Kristo. Amen. In my first church, AIC Githioro, walikuwa na tabia ya kuita wanafunzi kutoka Scott. Na wangekuja like a weekend, tunakaa na wao, wanakaa katika nyumba za watu, and then in the process tunaenda kijijini kuwahubiria watu wengine. And I can tell you for sure, kuna watu walikuja kwake Yesu Kristo. Nakumbuka wakati mmoja kuna timu moja tulikuwa tunajiita COC tukiwa Scott. Tukapanga mkutano wa kwenda kwetu Nyeri. Kwetu wapi? Nyeri. Na tukaenda. Sasa tulikuwa tunajigawanya asubuhi, hawa wengine wanaenda ruti hii, wengine kwingine and the like. Praise the Lord. The beautiful part is this. Kwetu nyumbani, my sister-in-law aliokoka wakati huo. Hamwe. Na mpaka sasa amefanya nini? Amesimama vizuri katika Yesu. Na kuna mzee mmoja ambaye sasa ni mzee wa kanisa la kanisa la PCA area hiyo, ambaye aliokoka wakati ule. Unless we go out to them, they will not come. Tuli hamwe. Na niseme hivi because nilikuwa nimesema hivi wakati mwingine. Tusije tukafikiria in our wildest dreams ya kwamba tukimaliza kujenga hapa na kuweka ceiling na mataa mazuri ambao wanaonekana, watu watakuja kwa Yesu. La hasha. Watakuja kwa Yesu tutakapokwenda kwao na kuambia juu ya upendo wake Yesu Kristo. Amen. That is what Peter says ya kwamba, and I'm finishing now. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Praise the Lord. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Watu wangapi? Pendwa, we've talked about this church, si ni kweli? Tukasema ya kwamba tulipokuwa tukiijenga, tulisema ya kwamba tungependa kujenga jengo ambalo linaweza keti watu wangapi? 600. Katika the last census ambao tulifanya, tuko 120, kama wale 120 ambao walipokea Roho Mtakatifu juu ya vichwa vyao kama ndimi za moto. Nimesikika? Tuko wangapi? 120. Now look at this. Hao walikuwa 120. Wakati Petro alisimama kuhubiri, by the time alikuwa anamaliza, waliopokea neno walikuwa wangapi? Yapasa watu 3,000. From 120, 31 and 20 to 3120. Why? Hiyo change ilitokana na nini? Twende pamoja, ilitokana na nini? Amnijibu. What brought the change? The preaching the word. Kuhubiri nini? Neno lake Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kama tungependa kuona those spaces zikijaa, preach the word. Preach.
Preach the word. Na kwa hivyo twende tuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu, tusionee haya injili yake Mwenyezi Mungu, and we believe ya kwamba there will be a change katika kanisa hili na katika hata kijiji chetu. Do you believe that? I'm looking forward. Sasa tumesema kwamba familia zihusike katika kutafuta zile pesa. I pray also ya kwamba familia pia zihusike katika kuhubiri injili hii. Amen. Kumbuka hata wakati wa Cornelius katika mlango wa 10 wa kitabu cha Matendo. Yeye Cornelius pamoja na nyumba yake walikuwa watu ambao wanaabudu, wakiwa pale wakiabudu, Mungu akawatumia Petro, na nyumba yote ikaokolewa. Praise the Lord. May we use our families, the strength of our families, kuambia wengine juu ya upendo wake Yesu Kristo. Amen. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo. Msionee haya injili hii. Praise the Lord. Preach it in season and out of season. Amen. Tuambie wengine bila kuchoka ya kwamba Bwana anawapenda. Naamini ya kwamba Bwana ataongezea idadi yetu kwa wale ambao watakuwa wakiokolewa. Do you believe with me? I admired the youth waliposimama hapa. Imagine kama vijana wote wanaweza fikia wengine kwa ujumbe huu. We shall be full. Ama aje? I admired the under 40 walipokuwa wamesimama hapa. Imagine kama wao ambao wako na nguvu wanaweza tembea na injili hii, this church will be full. And I want to believe ya kwamba hata sisi wengine bado tuko na nguvu ya kuambia wengine juu ya upendo wake Yesu Kristo. Tutafanya hivyo wapendwa? Tutafanya hivyo? May the Lord bless you and use you so that we can make a difference katika kanisa hili, katika nyumba zetu, katika community yetu na even beyond, kwa sababu inawezekana. Amen. Let's pray. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako, neno ambalo ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Hatujui kwa nini tumeendelea kuzunguka kitabu hiki cha Acts tangu wakati wa Pasaka. But Lord, I pray that you may begin with us. Kuomba kwamba utaasha moto ndani yetu ambao hauwezi ukazimika, ya kwamba kila wakati tungependa kuambia wengine juu ya upendo wako Baba wetu. I pray ya kwamba the families represented here watachukua jukumu hilo la kuambia wale wa nyumba zao juu ya upendo wako. Watachukua jukumu hilo la kuambia majirani zao juu ya upendo wako Baba wetu. Na pia as individuals, tupatie mzigo huu Baba wetu wa kuambia wengine juu yako Yesu Kristo. We thank you because tukifanya kazi hiyo kwa ujasiri, we believe ya kwamba watu watakuja kwako na kanisa lako itaendelea kunawiri na kukua kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu. Tuombea wale ambao wako miongoni mwetu siku ya leo na pengine hawajampokea huyu Kristo. Neno lako limetukumbusha vizuri ya kwamba wakati Petro alipohubiri, then wale waliopokea neno hili walikuwa zaidi ya watu 3,000. I pray ya kwamba neno hili halitatoka tu kinywa bila kurudi bila kutimiza lengo lako. I pray that Lord God Almighty, the Holy Spirit of God who convicts men and women of their sins, ataendelea kufanya kazi miongoni mwetu na kuleta mabadiliko. Pokea sifa zetu na shukrani zetu. Maybe in that mood of prayer, naweza uliza, pengine uko hapa na ukumbuki wakati ambapo wewe ulipokea neno hili, ulipokea ujumbe huu, ulimpokea Yesu Kristo, na ungependa kufanya hivyo siku ya leo. Do you have anybody in our midst ambao anasema ya kwamba yes, I'm ready to receive this gospel message today, not tomorrow, leo. Leo. Asante, we praise the Lord for that hand. Je, kuna mwingine ambaye angependa kupokea ujumbe huu wa wokovu? Je, kuna mwingine? Waliopokea neno lile walikuwa watu 3,000 na Na Bwana akaendelea kuongezea kila wakati waliokuwa wakiokolewa. Come forward my brother, kuja. Njoo, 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 njoo. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuwe tena. Jina naitwa Samson Kiprono. Napenda kumpokea Yesu awe kiongozi ya
Napenda uombe maneno haya nyuma yangu. Bwana Mungu,
ya kwako ili kwamba wewe ni Bwana. Samehe makosa yangu ye katika moyo wangu, kwa jina langu katika kitabu cha uzima. Kwa maana haya ndio maombi yangu na Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wangu.
Baba wetu na Mungu wetu, twasema asante kwa sababu ya Kiprono. Asante kwa sababu wewe unamjua, unamfahamu Baba wetu. Ulimuumba kwa mfano wako Baba wetu. Asante kwa sababu wewe ndiwe umenena naye Baba wetu, sio kwa sababu ya nguvu zetu, lakini tunasema asante kwa sababu Roho wako anafanya kazi ya kuconvict watu na kuona makosa yao. Pokea sifa zetu na shukrani zetu Baba wetu. Naomba ya kwamba utamsimamisha vizuri katika imani hii Baba wetu, na kwamba kupitia kwake wengine wengi watakuja kwako na kujiunga na ufalme wako Baba wetu. Lord, we give you honor and we give you praise. Na tuamini ya kwamba Baba wetu utaendelea kufanya zaidi ya yale ambayo tumekuuliza Mungu wetu. Na kama kuna wengine bado ambao hawajakiri Baba wetu, naomba tukitoka hapa Roho wako Mtakatifu ambaye anafanya kazi ya kuconvict anaendelea kufanya kazi ndani ya kila mmoja wao kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wetu. Lord, as a church we are praying for a revival, dear God. Tuombe ya kwamba wengi watamjua Kristo kupitia kwetu Baba wetu. Tuombe ya kwamba umetupatia nguvu, tuwezeshe kutumia nguvu hizo kwa utukufu wako Baba wetu. Asante kwa sababu umetupatia ujumbe wa kupeana Baba wetu. Help us to do it faithfully, dear God. Na zaidi ya yote tuombe ya kwamba tukipeana ujumbe huu tukapata mazao Baba wetu. Pokea sifa, pokea shukrani zetu. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Shangilie Bwana kwa makofi kwa yale ambayo amefanya. Asante sana, thank you. Wazee, karibisheni Kiprono, mkaribisheni because we know it is the doing of the Lord. Nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa, twendeni, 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 twendeni nyumbani mwa Baba. Kuna wokovu nyumbani mwa Baba, kuna wokovu nyumbani mwa Baba, kuna wokovu nyumbani mwa Baba. Twendeni.